Fanyia ubaya ubwela pale pale kwao Riti pale, tukamfanyia ubaya ubwela kwao hiyo. Wamekuja kwetu hapa KMC, uwanja wetu wa nyumbani, wacha waje kwa nguvu zake Mungu na imani tutapata matokeo sahihi pasi na shaka aina yote bro. Na kikosi bro, na kikosi, ujue wenyewe mnajifatua fatua tu, mnajichomoa mabetu, sio mnajichomoa mafyuzi. Waambieni ukweli, sisi ujue bro tuna kikosi, sio mase hapa wachezaji wengi umri mdogo. Tukishakupiga kipindi cha kwanza cha pili tunapasiana tu. Choma likapombe, Shabalala, Kamara. Yaani tunapiga pasi bro. Namshukuru sana hii miaka niliyokuwa naye mimi nazeka kwa kweli na utamu wangu. Bro, nazeka na utamu wangu.
Kivipi tena?
Simba inanipa raha sana. Simba hii inanipa raha sana.
Kwani kuna watu wanateseka?
Bro, ukiwa na dhambi nyingi sasa hivi sisi unajua kila Jumamosi tunaungama eh? Kama mimi naungama kila Jumamosi. Nikifika kwa paroko nikamwambia paroko kwenye kuungama ungama si, timu yangu ya Simba, basi utakuta paroko mwenyewe ama anicheleweshi, naondoka tu faster. Bro.
Simba hii
Samahani lakini wanaumia.
kina nani?
Wewe kuona juzi wamevaa makoti wakawa wanaimba mnyama ana mpinzani. Sasa mimi nikajua hao wanaikubali, hamna hata mmoja aliyovaa rangi ya ngogwe. Kuanzia msemaji wao yule mwingine mwenye mawani kama nani aoni, anavaa na msalaba kama wangu mimi yule, na mwingine sio anaitwa nani yule,
Mashabiki wao.
na rafiki yangu yule gari yake ilishwa mafuta yule nani, mwalimu yule, mwalimu Yanga. Hakuna hata huyu aliyevaa jezi ya rangi ya ngogwe. Wote wamevaa suti, afu wote wakawa wanaimba mnyama hana mpinzani, afu kuna yule mdogo dogo anabeba mashairi yule.
Inaonekana wanaikubali kumbe.
Bro, usipoikubali Simba, kila zama na zama zake.
Ila tu kwenye kusema.
Kila zama na zama zake. Kulikuwa kuna zama za Nabii Musa na manabii mbalimbali. Zama hizi za Simba Sports ya ubaya ubwela, usipoikubali bro, una matatizo binafsi. Waandishi wote sasa hivi wote tayari washabadilika wote. Wenyewe wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, mpaka wewe nakuona sasa hivi kama tayari ushaelekea kibla bado kuchinjwa tu.
Mie tena. Mimi nataka tumalize na hili hapa. Katika mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania, kuna watu walichangisha kibegi. Lakini badala ya kile kibegi walimchangishia Ladack Chasambi. Lakini pia vile vile tu taarifa ambazo zinasemekana kibegi hakijamfikia Ladack Chasambi na keki yao wanajeshi wameikuta kule kwenye majukwaa.
Habari zao tunazo, zetu hawana. Ile hela ya keki ndio ile hela ya kibegi ndio wameenda kulipa keki. Hela ya keki ya kulipa kibegi cha Chasambi, kumbe walikuwa wanachangishana wapate hela kwenda kulipa keki. Ndio walichokifanya. Habari zao tunazo. Wamejifanya wanataka mchangie Chasambi, wamekusanya hela maskini ya Mungu za Chasambi, wameenda kulipa keki ya miaka 90. Tunaambia dogo huyu bado mdogo, Mtanzania mwenzetu, tunampenda sana Ladack Chasambi, kijana mdogo, msimdhulumu, ampe hela yake. Wamejifanya wenyewe vielele. Na mjomba Chogero aliandika jezi kabisa mgongoni huko, kaandika jina la dogo yule.
Ndo nani Chumba Chogero?
Mshamba elewi. Mshamba elewi. Mjomba Chogero kaandika kabisa jezi.
Ina mjomba wake.
Kaandika kabisa mjomba Chogero, Ladack Chasambi. Kabisa. Tunamuomba mjomba Chogero ampelekee jezi dogo na hela walizochangishana wache dhuluma, wakampe dogo. Mungu apendi dhuluma. Wamejifatua wenyewe, wakaacha mambo yao, akili yao yote kahamia kwa dogo, wakaweweseka kwa Meja Isamuhyo. Tunachoambiwa wakampe dogo hela yake, wache dhuluma yule dogo.
Kwani kuna watu wanateseka juu ya Simba hii?
Hii bro, wengi wanateseka. Tumetoka sare sisi Manyara, wamefanya sherehe ujue.
Hivi mara ya mwisho wao kukaa pale juu wakamaliza siku 3 mpaka 4. Mimi kwa upande wangu sikumbuki, nimekuuliza tu. Mara ya mwisho wakamaliza siku 3 mpaka 4 ilikuwa lini?
Mimi mwenyewe naona ndio leo. Sababu si ndio unajua kuna kifurushi kile unaona, unatoa hela unaambia hichi kifurushi cha siku 7. Bro, sio cha siku 7, inategemea matumizi yako.
Bando likiisha
Ndio aliyowakuta.
Kwamba wao Mpanzu leo amepiga pasi ngapi Mpanzu?
Timu nzima kwa jumla walipiga pasi milioni 999,000. Bro, milioni 999,000. Na leo tumepiga pira Chasambi, wana Simba tumetoka, tumefurahi, tumeenjoy bro.
Watani wenu leo.
Ndio hivyo, keki wakaichukua Meja Isamuhyo walioisahau jana. Sina mambo mengi, tusizalo bajaji ndege tufikishe nyumbani, na ukitaka kujua umuhimu wa makalio wewe kalia kichwa. Na mzungu auzi mkaa.